Mimi naitwa Muhindi wa Molo, mkaaji wa Molo na pia mkaaji wa town ya Nakuru Lanet. Leo siku muhimu sana, ambaye alikuwa deputy president wa Kenya ako kotini. Tunagojea kwa muhimu sana vile majaji watasema, lakini ningeambia majaji wasiegemee upande wowote. Wakiona Gachagua ana makosa waseme ana makosa, wakiona ana makosa basi wakate kesi vile binadamu anastahili kukata kesi ambaye ni kesi itakatwa bila kipendeleo. Lakini ningesema pia hivi, koti mkishika Gachagua na makosa, mimi ningesema Gachagua afinywe. Shauri, unajua kichwa inabebagwa na shingo, na unajua ulimi ni kitu kidogo, na ulimi inatumaga shingo ikatwe. Bwana Gachagua, mimi sikuombei mabaya nikiwa Muhindi wa Molo, na ile maneno ambayo nitaongea hapa, Kenya mzima na dunia mzima, ambaye mtu anasikia Kiswahili atajua ile maneno mimi naongea ni ya ukweli. Former, shauri sasa tunakuita former deputy president. Mimi ningesema hivi, Bwana Gachagua, ile kitu unastahili ni ukate mdomo. Shauri mdomo ndio imekuuza. Shauri hii mdomo ndio bado ulikuwa naye ya kuambia watu ya Mount Kenya Ruto ni njamba itu, lakini sasa hii njamba yetu tena ndio unasema imekuangamiza. Bwana Gachagua, ukinifuata mimi najua ulinifuata na nilikuwa nimekuambia uende uombe msamaha kwa familia ya Kenyatta, lakini haukufanya hivyo. Wewe uliomba msamaha kwa gari juu, na hii ni laana ambaye inakufuata. Na tukirudi kwa Biblia, turudi kwa Biblia, lazima laana uifunjavunje. Usifikirie hii Bwana Gachagua, hii ni maneno ya mchezo vile watu wanafikiria. Unajua ulienda kotini mara 20 na kitu, wakikataaga maombi yako, wataki kusikia hiyo maneno. Na mimi nitaambia Wakikuyu leo, Wakikuyu muache mtu abebe mzigo yake mwenyewe. Gachagua ndio alituambia Ruto ni mzuri, lakini sasa amekuja kutuambia Ruto ni mbaya. Na mimi sioni president wa Kenya akinyamaza, iko ile kitu ambaye anajua imeendelea. Unajua koti ikiamua uende nyumbani kuwekwe deputy president mpya, watu ya Mount Kenya watakataa, watasema Kindiki sio Mkikuyu yao, watasema ni Mkikuyu. Hakuna kitu tumepoteza, hapana, hakuna. Kindiki ni Kikuyu, wewe ni Mkikuyu. Tunasemaga Kikuyu, Embu na Meru. Kwani Mumeru ni nani? Si ni Mkikuyu? So wakati ya uchaguzi tunasemaga tunangoja kura ya Tharaka Nithi Ati hiyo ndio itapitisha. Na mnakumbuka hata wakati ya Kibaki tulisema tunangoja kura ya Tharaka Nithi. Kwa hivyo Kindiki ni kijana yetu na tuwezi piga Kindiki. Na tena wewe Gachagua, mimi sikupigi, hapana, lakini ni maongeo utatofautisha sana. Saa ile unaongea unajua vile unaongea. Maneno ya sumu, kusema ulipewa sumu, kama ungeondolewa na mabunge ungetuambia maneno ya sumu, au ungesema hiyo maneno? Hapana. Lakini sasa unaongea ili watu ya Kenya wakusikilie huruma. Na tena nirudie Wakikuyu tena, na nyinyi Wakikuyu msikie, msikue mtu akikuja na propaganda yake mnakuja kusema ati huyu mtu asikiliwe huruma. Hapana, anasikiliwa huruma, alikuwa mzuri. Unajua, tukikumbuka maneno ya Gachagua kutoka 1992, watu wengi haswa watu ya kutoka upande wa Molo, maneno ya Gachagua hatuwezi ongea. Lakini saa hii tutasema hivi, wewe ndio mnajua vile mliulizana na Ruto, nyinyi mlikuwa mnapelekana na Ruto, mlikuwa mnakula pamoja, ukakuwa deputy ya Ruto, na sasa sisi tunangojea koti iseme vile itaamua. Ukienda mahakama ya juu tunangojea. Lakini hata ile kitu tena ningeuliza Bwana Ruto, tungesema Gachagua arudishiwe security ili Gachagua akiona vibaya asiseme ni wewe. Lakini mkutano ya nugu, unajua nugu inaonaga ile nugu ingine inaichekelea, shauri jui nyuma vile imekaa. Nitasema hii mkutano ya mabunge yote ni kama mkutano ya manugu. Tumesikia kesho iko mswada wanaenda kupitiza waongezewe ikuwe miaka 7. Kama mbunge yako ameshindwa na kazi na miaka 2, hata barabara watu wanataka kupanda madizi na tena waseme waongezewe ati president ya kuwage akienda miaka 7, mbunge miaka 7. Hawa watu wanalilia Kenya kweli? Na ningeuliza wa Mutata, peleka hii maneno kotini ya hii miaka 7. Shauri wa Kenya tunataka kumalizwa kabisa. Na unajua huu President Ruto akienda miaka 7, pesa yetu tutakuwa tukibeba na magunia. Shauri pesa itakuwa valueless, itakuwa kama pesa ya Tanzania. Kama saa hii kukula watu ni shida, je, na hao mabunge wetu na marais wakienda miaka 14 hiyo wanataka kujiongeza, hiyo ni kusema nini? Hiyo ni kuoneshana mabunge wale tulichagua hata kichwa yao bado imeharibika. Na iko mama mmoja ambaye anaitwa Tabitha Keroche. Tabitha Keroche, mimi si kuona ubaya akisema yes, yeye ndio amebaki majority leader katika Senate ambaye ni Mkikuyu. Ukifanyika kitu nani atatuambia? Kwani tutakuwa kama punda tu, tunaendaga kusikiza tu vile wengine wanasema, lakini sisi hatuna mtu yetu. Mimi ningelisema hivi leo, kesi kama itakatwa ama ipelekwe mahakama ya juu, Gachagua akiwa na makosa aondoke kabisa na Kindiki yawekwe. Shauri, kuna maneno ingine ambaye na mimi nasemaga sana, na mimi nafikiria mkiingia YouTube Mtaona vile mimi naongeaga. Mimi ndio mtu ya kwanza kuambia Gachagua awache mdomo, lakini hakuacha mdomo. Pili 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 pili, hata huwezi jua vile kunaenda. Mtu apime gauge ya mdomo. Sasa ile tunakaa, mtu apime gauge ya mdomo, sio saa yote mlima, saa yote mlima. Already umepigia Wakikuyu kengele, shauri wewe ndio ulilete Ruto, ukaambiwa na Uhuru achana na hii mtu, wewe ukakuja mbio ukaanza kusema jamba itu nino, jamba itu nino. Saa hii sasa sio jamba, tuchunge sana. Kuna kitu nitaguzia na bado Wakenya wajasahau. Gachagua kuna makosa ambaye alifanya kubwa sana. Akaenda Murang'a, wamama wa miaka 90, miaka 70 wakaitwa Mungiki na wakawekwa ndani. Karudi hapo tena akashikisha Maina Njenga. Ile kitu mimi nitasema, ukiwekea mtu sumu, hata wewe ujue hiyo sumu utawekewa tu. Na ya dunia hii ulipishiwa dunia hii. Saa hii Gachagua ulihangaisha wamama ya Mau Mau, na saa hii wewe dakika hii wewe ndio unahangaishwa tena na koti. Vile wewe ulihangaisha kina Maina Njenga, saa hii wewe ndio unahangaishwa na koti. Ulihangaisha kina Maina Njenga kotini sana. Na mimi nakumbuka Maina Njenga alikuuliza, je, ukipiga nduru nani atakuulizia? Andũ aitũ a Mount Kenya mwaheo itĩ mũtige kwĩyũnũra, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Maina Njenga nĩ akũririe kiugo, ũngĩrũmwo rĩ, nũ ũgakwĩra nĩ warũmwo? O ũrĩa watwarire Maina Njenga igoti-inĩ, nawe noguo ũratwarwo igoti-inĩ, tondũ wa Ngai ũtuagwo na kabirũ, na gũtirĩ ũndũ wa Ngai ũraga. Hĩndĩ ĩrĩa Uhuru athiaga kũmũne rũhiũ mũkĩhĩtithio, nĩ wendereire kũruma Uhuru kũmwĩka thoni, nĩkĩo wekwo thoni thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na ndirĩ na maingĩ, maingĩ nĩ thumu, manini nĩ cukari. Na nĩ ngwenda njuge ũũ, Gachagua wĩrute na ti ndutu. Nĩ wona ũrĩa guoka, wangaica mũndũ magoti-inĩ, onawe no nginya ũgatwarwo magoti. Andũ aitũ, Mũgĩkũyũ wothe harĩa arĩ, athikĩrĩrie Muhindi wa Molo, tondũ nĩ mũĩ nĩ ndamwĩrĩte ũhoro wa Gachagua. Mũngĩbuata TikTok, mũbuate YouTube, ũhoro wa Gachagua nĩ ndamwĩrĩte. Na ngĩmwĩra Gachagua atangĩhoya mũhera kwĩ mbarĩ ya Kenyatta, ũrĩa atũmanaga andũ magathugume kwa mbarĩ ya Kenyatta, ũrĩa atũmanire mbũri cia Uhuru ikaiyo, ũrĩa atũmanire Uhuru arumo. Uhuru nĩ kũrĩhĩrio arĩhĩrio na ihenya mũno nĩ Ngai, tondũ Uhuru wa Kenyatta harĩa arĩ arĩhĩrio nĩ Ngai, ti mũndũ wamũrĩhĩria. Tondũ Uhuru nĩ amerire nĩ ndamũhe ũthamaki, no matiaiganĩrire. Gachagua no abuataga mũndũ ũgwĩta Uhuru. Na harĩ ũndũ ũmwe wa Gĩkũyũ ngwaria mũno, na arĩa moĩ Gĩkũyũ mauge, tondũ nyonaga aingĩ ta matoĩ Gĩkũyũ. Gachagua ũgĩthiĩ gũthahũrwo, ndũgete athuri matatuĩte maciara, wĩte athuri matuĩte maciara na atumia matuĩte maciara, nĩo athuri arĩa twĩtaga a matura nguru, tondũ matura nguru nĩwe abatiĩ gũthiĩ kũrĩa kwa Ngina wa Kenyatta, ĩthiĩ ĩre Ngina nĩ tuoka kũhoera mwana witũ mũhera, nĩgetha Ngina harĩa arĩ aigue athuri aya nĩ maroka kũhoya mũhera, tondũ mũtingĩruma Gachagua, ndũngĩruma mũtumia wa mĩaka 90 ũcoke ũtuĩke wĩna mũhono. Nĩ kuga Kĩrumi gĩkĩ nĩkĩo kĩrathiĩ gĩkũbuatĩte. Niĩ ngũkwĩra ũthiĩ kwa Ngina ũhoe mũhera nĩgetha woherwo nĩ bamĩrĩ ĩyo, na ũthiĩ na atumia matuĩte maciara, ũthiĩ na athuri a matura nguru, no ndũgatũme athuri matakinyanĩirie ikĩro, tondũ ona wamatũma ndigwĩciria mahoya maku nĩ makaiguĩka. Ngĩrĩkĩrĩria njuge ũhoro wa igoti. Gachagua nĩ ũraugire nĩ ũraheagwo thumu, no korwo Gachagua ndũna impeach ndũngĩatwĩra ũhoro wa thumu. We nowe watwĩrire Uhuru nĩ njamba itũ na ũkĩmĩingĩria Mount Kenya. Uhuru agĩgeria gũgũkaĩrĩria agĩkwĩra mũndũ ũyũ ti mwega, ũkiuga mũndũ ũyũ nĩ mwega, na nĩũĩ watũneanaga gwĩ Saũlũ. Rĩu nĩ anyarira Mũgĩkũyũ. Rĩu ũmũthĩ ũyũ, rũciũ kwĩna mũswada ũraingĩrio mbunge atĩ rais athiage mĩaka 14 tondũ nĩ mũgwanja kwa mũgwanja. Njũrie atĩrĩrĩ, andũ a Kenya, angĩkorwo mabunge maitũ nĩ maremwo nĩ gwatha bũrũri ũyũ na mĩaka 2 rĩ, mĩaka 7 nĩyo mekũhota? Githĩ matiatũnina? Si wametumaliza? Ta rĩu ũngĩtara mũmbunge wa Moro nĩo makuĩte mũswada ũcio, tondũ andũ aya nĩ agũre na magũragwo ta njũgũ karanga. Ũrathiĩ kwendia mwana rũnyeni. Reke nyine karwĩmbo kanini na andũ mathikĩrĩrie. Mwaregire kũnjigua o ngĩmwĩraga Kĩmiri nĩ aroka nĩwe ũyũ ũrĩ kuo. Mwarega kũmenya ũrĩa Ngai arenda mũkũigua na muone na imũrigithie. Rĩu Gĩkũyũ mwambe mũrigithio tondũ nĩ mwarumire mwana wanyu. No harĩa Uhuru arĩ, na Uhuru ndũkarie tondũ ũkwaria ningĩ ũtũmĩrwo wa Waicũng'wa moke makũrume magũthũkĩrie gĩtĩo. Harĩa ũrĩikara werĩa ngũkũ na ũrĩe kĩrĩa ũrarĩa, ũkĩmenyaga atĩ mehia maitũ nĩmo matũma bũrũri ũyũ ũthiĩ ũguo. Na niĩ njuge ngĩrĩkia, Gĩkũyũ, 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 twarĩ ho na itatu nĩ muonire ũrĩa tuonirio. Twatho nĩ mũthũngũ mũirũ mĩaka 24 na Mũgĩkũyũ ndakoragwo harĩa arĩ. Mũracoka mũrariganĩrwo ta ngĩrĩ, o ta ũrĩa ciana cia Isiraeli ciaringirio iria, ciarĩkia kũringa iria, makĩra Mutha tũcokie kũrĩa twarĩaga marenge na tũkarĩa mana. Gĩkũyũ hau nĩho makinyĩte. Na niĩ ũrĩa ingiuga ũndũ wĩgiĩ Mũgĩkũyũ na ũrĩa ingiuga haha, Mũgĩkũyũ nĩ atige atĩ kuoneka mũndũ nĩ ahutio akauga ũyũ nĩ witũ, andũ makamba gwĩciria mũndũ ũcio ahutio nĩ kĩĩ. Tondũ niĩ ndingĩtĩkĩra kugaga mũndũ nĩ witũ tondũ nĩ ahutio. Kaĩ rĩrĩa Uhuru arumagwo rĩ, githĩ to ithuĩ Gĩkũyũ twaugaga arumwo? Rĩu bũrũri nĩ waingĩra kĩrumi. Na mimi nasema mbunge wa Molo, wacha hiyo maneno ya kwenda tena kupeleka mswada hii mnataka kupeleka kutumaliza. Mfunge virago mwende. Kuna mtu ambaye Molo wanaitwa Kinang'ang'a Tetemesha, hao wanaweza kuja wasimame kiti ya Molo na wapite, ambaye watu wanahakiri, watu wanaitaka wanunuliwe na wawezi kubali. Sio mtu yenyu Mkikuyu akipelekwa kotini mnasema ni wetu. Lazima muangalie, mjue alifanya nini. Kila saa mtu ni wetu, kila saa mtu ni wetu. Kila mtu abebe mzigo wake mwenyewe. Gachagua ukipatikana na makosa, beba mzigo yako mwenyewe. Kama hiyo mzigo ni gunia 2 ya mahindi, wekelea kwa mabega peke yako. Shauri sisi tunajua vile umepeleka sisi. Wakikuyu msikie, sio msemage mtu ni wetu. Mlitusi Uhuru, mkaambiwa tusi Uhuru, mkatusi. Tunaelekea wapi? Mungu wetu ambariki sana, na nimefurahi sana na nimeshukuru.
Na nimeshukuru sana. Na niongezee, hii mama anaitwa Tabitha Keroche hakufanya makosa kusema yes. Tabitha Keroche ni mama ambaye anaangalia mbele, angalii nyuma. Tabitha Keroche ndio amekataza vitu yetu Nakuru County iibiwe. Hakungekuwa kitu kichinjio ya Naivasha, kungekuwa hospitali ingekuwa, hata ukiingia huko Molo iko mahali bado ilikuwa nataka kuibiwa, lakini Tabitha Keroche anakataa. Kwa hivyo wale wanapiga mama wawache propaganda ya uongo, na tungeuliza nchi yetu isikae bila deputy. Hapana, hatutaki hiyo maneno. Kama ni Kindiki awekwe ndani, bado ni Mkikuyu, na Wakikuyu mjue vile mimi nasema hapa, na itakuwa ukweli. Kindiki kesho akitangazwa aapishwe, Mkikuyu yote ataanza kusema Kindiki ni witũ, na watasema ni wao. Kwa hivyo tuache siasa ya propaganda. Jana sikutazama sana maneno ya koti, lakini niliona kidogo. Lakini unajua wale watu wameenda kotini, mawakili ni mawakili wale ambaye wanajua kesi, na hawa mawakili sio mawakili ya kushindwa vile wanafanya. Hawa ni watu ambaye wanajua. Pale tuna Ndegwa Njiru, tuna Githu na ni wa upande ile. Kwanza hebu ngoja nigusie kidogo kwa hii kijana ambaye anaitwa Ndegwa Njiru. Ndegwa Njiru ni mtu ambaye wakili ambaye anateteaga watu, na Ndegwa Njiru ni mtu ambaye anajua vile anafanya. Lakini Ndegwa Njiru utuambie mapema, shauri tunaona Gachagua, tunaona akienda nyumbani. Mimi naona hapa hakuna kesi, Gachagua anaenda nyumbani, na siongei kwa ubaya. Unajua mtu anaangalia vile makosa mtu amewekelewa. Makosa ilikuwa 12, ilikuwa 12 ama 11? 11. Hiyo 11 iliondolewa ngapi? Zilibaki 5, sijui 7. Basi yeye ajibu mwenyewe. Mimi sisemi ni mbaya, lakini Gachagua mdomo yake ndio imemku. Mimi nimemwambia afuate YouTube, nilikuwa hapa hapa nikaambia bwana Gachagua fanya hivi na fanya hivi, hakusikia. Unajua sisi watu ya chini hatusikiagwi, lakini mnabii asikui kwa. Lakini Gachagua akifuata na ameshafuata, alijua iko maneno nilimwambia, na ile maneno nilimwambia ni ya ukweli, na akauliza watu, huyu mtu Muhindi wa Molo vile anasema si ni ukweli? Afuate hiyo maneno. Asante.